F. Serikali iandae na kutekeleza mpango mkakati chini ya magereza ambao utahakikisha wafungwa wenye ndoa wanawekewa mazingira yatakayohakikisha wanapata haki ya kutembelewa na wenza wao kwa kupata haki ya tendo la ndoa kwa kuzingatia utaratibu utakaowekwa na mamlaka husika. Hatua hii itapunguza maambukizi ya magonjwa mbalimbali magerezani hususan ukimwi. G. Serikali iendelee kuboresha bajeti ya fungu la 55 la Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Ufanisi katika mwenendo wa bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kamati imebaini kuwa kumekuwepo na ongezeko la upatikanaji wa fedha za ndani ukilinganisha na upatikanaji usioridhisha wa fedha za nje kwa mwenendo wa bajeti ya serikali katika mwaka wa fedha 2017-2018, na kwa kuwa katika hatua hii kwa kutumia fedha za ndani kuendesha mipango ya nchi inapunguza utegemezi wa kiuchumi na kwa uhakika zaidi. Hivyo basi kamati inashauri kuwa A. Serikali iendelee kutumia vyanzo vya ndani katika kutekeleza miradi mbalimbali nchini badala ya kutegemea misaada kutoka nje ya nchi ambayo haina uhakika. B. Serikali kupitia vyombo husika ibuni vyanzo vipya vya mapato vyenye uhakika na endelevu. Na C. Elimu ya kulipa kodi iendelee kutolewa kwa wananchi ili kila Mtanzania aone umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Semina na mafunzo kwa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa programu ya utekelezaji wa mradi wa LSP2 chini ya UNDP imekuwa msaada mkubwa sana katika kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati hii kuhusu masuala mbalimbali katika uchambuzi wa miswada, na kwa kuwa kamati hii ina jukumu la kuchambua na kujadili miswada mingi ya sheria za marekebisho ya sheria mbalimbali ambazo zinagusa sekta mbalimbali nchini, na kwa kuwa bado mafunzo ni muhimu kwa waheshimiwa wabunge na secretariat ili kupanua wigo wa uelewa katika mambo mbalimbali, na kwa kuwa kwa ajili ya utekelezaji bora wa majukumu yao, kamati inashauri kwamba ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na uratibu wa mradi huu wa LSP2 waone umuhimu wa kuandaa utaratibu wa mafunzo ya kamati ili ndani na nje ya nchi kuhusu masuala ya uchambuzi wa miswada ya sheria ya bajeti ya serikali, Bills and Budget Scrutiny, kwa lengo la kuongeza uweledi wa wajumbe wa kamati na sekretari yake.
Ngele ya mwisho hiyo, malizia.
Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa mradi wa huu
Asante, muda wako umekwisha. Ingiza kwenye Hansard.